Zungumze na kocha mchezaji wa klabu ya Azam FC Aggrey Morris ambaye sasa hivi anahudumu katika timu hiyo kama kocha, lakini alishawahi kuwa mchezaji pia wa timu hii ya Azam FC. Atuambie tu maandalizi mpaka sasa kuelekea mchezo wao mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC, na wanaianza safari kuelekea kule Lindi kwa ajili ya kwenda tu kufanya maandalizi mengine ya kuwavaa Namungo FC ambao walitoka kupoteza mchezo wao mwingine dhidi ya Simba Sports. Wao walitoka kushinda dhidi ya Ruvu Shooting. Wana alama 26 wakiwa wamecheza michezo 12. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Aggrey, habari yako?
Nzuri kabisa.
Safi.
Safi kabisa.
Kocha mchezaji.
Ndio.
Una enjoy katika nafasi.
Na enjoy.
Kwa ikiisha unarudi. Unarudi dimbani.
Niko kote kote na cover hivi.
Kwa ikatokea siku pale labda kuna nafasi haina mtu unaingia.
Ikitokea emergency narudi.
Kumbe naruhusiwa.
Naruhusiwa.
Kocha, tueleze tu maandalizi ambayo mmeyafanya kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Namungo ambao wao wametoka kupoteza. Bila shaka watakuwa wanahitaji alama tatu katika uwanja wa nyumbani.
Kwanza ni kweli nashukuru Mungu, wachezaji wote wako vizuri mpaka sasa kuanzia kimwili, kiakili. Leo tunaanza safari yetu ya kuelekea Namungo. Najua tunaenda kucheza na Namungo, ni moja katika timu ngumu katika ligi yetu na heshimu. Najua mechi itakuwa na ushindani kwa sababu ukiangalia wenzetu wametoka kupoteza na sisi tumepata matokeo mchezo wa mwisho. Najua mechi yetu itakuwa na ushindani ngumu hali ya juu, ila kwa timu yote ile itakayojitoa katika mchezo huo na kufuata maelekezo ndio itakapata matokeo.
Pengine maandalizi haya mmezingatia sehemu gani hasa?
Timu yetu tumezingatia sehemu zote tulizokuwa tunaona tuna mapungufu katika mechi iliyopita, kwa sababu hata ukishinda lazima na makosa atakuwepo. Tumefanyia kazi na tunasubiri siku ifike twende vijana wetu wakawakilishe vizuri.
Pengine mechi zilizopita kumekuwa na madhaifu kadhaa, kwa sababu tumeona pia na
Na sema naendelea kuwapongeza kwa kazi waliofanya, sio pongezi wao, napongeza timu nzima, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hali ya timu iko juu, wachezaji kila mmoja anaonesha anataka kutumika katika mechi yetu. Hii ni jambo zuri kwetu.
Kumekuwa na mfululizo mzuri wa matokeo kwa upande wa Azam FC, takriban mechi 5 mnapata matokeo mazuri, hilo pia tuwapongeze. Je, kitu gani kama benchi la ufundi huwa mnakizingatia na mnazungumza na wachezaji kabla ya mchezo pia?
Ni kweli unapopata matokeo mechi tano mfululizo ni ugumu unazidi kuja mbele yako. Ila kwetu sisi wachezaji wote wanajua kama ligi ya safari ni ngumu, kila timu ina ushindani, inataka matokeo. Ila tunajipanga sasa kwa mchezo wetu kila unakuja mbele kuhakikisha tunatimiza lengo letu.
Mmeshafahamu mpinzani mnaenda kucheza naye anahitaji alama tatu na yeye.
Tunalijua ndo kama nilivyosema mwanzo, Namungo ni timu nzuri inahitaji matokeo. Sio kwa sababu kapoteza mechi iliyopita kama Namungo katika ligi yetu katika timu ngumu, Namungo ni timu moja na heshimu kama nilivyosema mwanzo. Ila huu ni mchezo wa mpira, mtu wote atajituma kufuata maelekezo ndio atakapata matokeo.
Pressure kwa katika mchezo huo pengine na wachezaji mmeshaongea nao?
Kwetu sisi hatuna pressure sababu mpira ndio uko hivi. Kwa hiyo hamna pressure, ni kila kitu iko sawa, ni hali ya kawaida kwetu.
Zungumza na mashabiki wa Azam FC.
Naambia mashabiki waje kujitokeza kama vitoja zote kutusapoti. Tunategemea sana na mimi nina imani Ruanga watakuja kutusapoti. Najua wanahitaji furaha, tutapambana kuhakikisha wanafanikisha furaha yao.
Gray, pengine tuambie wachezaji gani mtakwenda kuwakosa na nyota muhimu katika kikosi katika mchezo unaofuata?
Tutaendelea, tunaenda kumkosa mechi Mbombo akapata majeraha kidogo na Kola ana majeraha kidogo, ila wanaendelea vizuri. Ila squad yetu sisi ni kubwa, tunaamini wachezaji wote, kila mmoja sasa hivi atakayepata nafasi atatimiza lengo lilokuwa tumelipanga.
Pengine kwa taarifa za daktari au wachezaji wawili ambao ni nyota muhimu kwa Azam FC watakaa nje kwa muda gani?
Kwetu nadhani watakosa kama siku mbili tatu, nadhani tukirudi huko watakuwa tayari kwa michezo inayokuja mbele.
Kwa hiyo hawatakuwa moja ya kikosi kitakachosafiri.
Nadhani watakosa mchezo huu kwa sababu ukiangalia wote wanaendelea vizuri, ila kutokana hatuwezi kuwa force kucheza kutokana na hali yao, tunawapa muda ili wapate kurecover vizuri ili watusaidie mechi zinazokuja mbele.
Shukrani sana.
Asante.